Ndio tulikuwa tunaambia wale wengine wenye ni wanakuja the first time, ukienda huko usionyeshe Mwarabu meno. Mwarabu sio mtu wa kuonyesha meno. Mwarabu anataka ukuwe kichwa gumu, my friend. Hata wewe mamako unaweza kuwa kichwa gumu kwake, babako unaweza kuwa kichwa gumu kwake. So it is well and good, kwa sababu tulikuwa tunaambia na hivyo na tunaambia wengine it is good. Hatungewambia tukiwa, although me I didn't tell someone it is not good to use your head as in na njia ya nini, na njia ya kwa ile ugumu. It is that soft heart, yani ukuwe na roho gumu, as in kuna vitu zenye hazifai kukuumiza. I think we were supposed to be telling them like that. Ukuwe na roho gumu, as in don't allow everything to hurt your heart. Don't allow everything to hurt you. That is what you are supposed to tell them, but not to tell them ati wakuwe kichwa gumu. Sidhani hata nyumbani back home unaweza onyeshana kichwa gumu kwa watu, they let you just go like that. Maybe they will let you go like that, but nawe ukae bila rafiki. Uambiwe ukule ugumu na ujikalishe na ugumu wako. That is the word. So when I come here that time, it was back in 2019, yeah. Mimi knowing very well kuna watu wamepoteza uhai, kuna watu wamekuwa disabled, kuna watu wamekuwa mentally sick. Yani everything we can mention na zingine we cannot mention because kuna wenye wamenyamaza, but they find their own way to get out of here, and they go back home and they decided to keep quiet, not to talk, maybe because they want to keep their image clean or otherwise. But sometimes I wonder, according to the news we hear, or those people they were in Saudi, we are, or I actually in Saudi I am in, wacha niseme pangu, kwa sababu I have been there, na sio mimi pekee, kuna wengine pia. The same thing I see on social media, I normally read the comments. Unapata kuna watu wenye wanasema uzuri wa Saudia, kuna watu wanasema huku hata hawatoki, hawang'oki. And I am one of them wenye wanasema hatubaduki. Tuna ni watu wenye tunasema tano fresh, tunaenda tukijiongezea. But all in all ni according na when you compare your life back home and right now you are here and what you are yani venye unaweza jifanyia at your own without expecting someone to do it for you. But now I can be able to manage myself, I can be able to pay bills for myself, my kids and my family in jumla. But what about those people they have gone through hell in here? Kwa sababu sikatai wako, but what happened to them? Wengine wamekufa, they are not there to explain what happened and how it started, you see. But there is these things I would like we to say in the process of looking the way forward or what to do when you meet yourself in a problem. That is talking to those who they are here, maybe they are passing, they are in the problem already, and there is those they are planning to come. Kuna watu wanasema ati kuambia msichana asiende nini Saudia kama ameamua ni gumu sana. Yeah, it is very hard. I am a witness of that.
Kama huku ndiko utakuja ku make sure watoto wako wanakula na umewaweka kwa shule, yani you have everything they will be able to give them everything they want. Unakuwaga you umebaki bila option than to do that one sacrifice of coming here. By the way, it is a sacrifice. It is not that you just want to come and enjoy the flights. No, it is a sacrifice we make, and it inakuwaga the hardest sacrifice, kwa sababu imagine kutegana na watoto wenye wanakupenda, imagine kutegana na watoto wenye umezoea kuwapikia, kuwaosha na to do those duties you always do like a mother to your kids, na sasa hauko hapo. You just want to cut this thing one day and go for a period of 2 years or more, juu kama mimi nimezeekea huku sasa. But what I do, I always go home after 2 years and I come back. But what I want to say is that before I come here, before I come back, that is 2019, kwa sababu before I was here, that the first time to come to was 2014, now it's 2019, whereby the government say if you want to go to Saudi, it is a must you go to school. You read about the home care and nursing. That is the thing. I think that is the topic we learn. Whereby today sioni kitu tulisoma for that one month, kwa sababu tulisoma one month, we do apply here. In fact, you come to start square one like a kid mwenye amepelekwa shule siku ya kwanza ile nursery school, hajui mpaka choo ziko wapi. Hi, how is you? I hope you are good. I hope you are well. My name is Dorcas Nyambura. I'm a Nyambura Passionate, a gospel singer, gospel musician, and I'm happy to have you today. I'm happy for what I am going to talk. But before I say what I want to talk about, I am very grateful for those people who have supported me so far on my YouTube channel by subscribing. And if you are new here, I still welcome you, and I do request you to consider subscribing, and kindly don't forget to click the notification bell so that you can be notified whenever I have a new video. Today I want to talk 1, 2, 3, maybe 4 things about Saudi. It is not that I know, but by thinking or by my own option, it seems like maybe we as house helps, we have the problem. I'm not judging anyone, so get me right. But I have come to think, what is happening? Why in every media, every day, there is this song of Saudi Arabia? In fact, it have become a song, and not a song to just one media. It is every media. It is in social media, that is Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, wherever you go in Saudi Arabia, Saudi Arabia, do this, do that, do this happened. But what is what? What is eating the other? I have come to To think, and I have come to see it is now the time we try to figure out, even if there is no one to answer, because at some point those who have passed the difficulties or problems, those who have faced problems here, sometimes they don't say what they did. They always say, Mwarabu did me this and that. I'm not saying they have right, no. But I want everyone to get me right here. Sisemi walidanganya, sisemi wanadanganya. But can someone just wake up one day and decided to kill you? Just like that, and decided today I am going to kill my Kagama, I'm going to kill my Shagara. Just like that, and he or she come and kill you. And you did not do anything. Does they wake up, that Mwarabus, hawa Warabu, does they wake up just one day kama wameamua wanakuchapa? So this have huwa nafikiria sana na nashindwa what hii cause ya watu kuuliwa, hii cause ya watu kusema wanachapwa, hii sababu ya mtu kusema ananyimwa chakula inakujia wapi? So today I have those two, I have the three or four maybe, na maybe in between kuongea zinaweza enda zizidi, and I will still talk about it when it comes. One, there is contract, and this contract mimi nilipewa na agency, cause agency ndiyo aliniunganisha na agency ya huku, agency ya huku ikaniunganisha na the now boss who is Mwarabu. And in between this bridge hakuna mwenye hafai. So I am not here to judge agency, I am not here to defend agency, I am not here to defend the government, I am not here to defend Mwarabu, and I'm not here to condemn anyone. Hata Kadama, I am not here to condemn you, and I'm not here to defend anyone. That is it. But I am just trying to think around and maybe the way steps which to follow if you want to stay in peace when you are here in Gulf. Because sometimes it is not only in Saudi where they kill someone, hata nchi zingine bado tu tunasikia. Or maybe unaweza kosa kuuliwa but uripotiwe, you see. So there is, unaweza epuka hii upatane na hii, unaweza epuka hii upatane na ile ingine. But to avoid all of those things, what are we supposed to do? There is that contract yenye nilikuwa ninasema, and wherever you come here, it is good to follow the contract. Na kufollow the contract, we unaweza kuwa utafanya kulingana na the contract, unataka ufanye kulingana na the contract how it is saying or how it have stated. But the problem is Mwarabu hatafuata contract. Ye anataka afanye kazi, ufanye kazi kivyake kwa sababu you are under their roof and you have to follow the rules kwa that boma or kwa that house. You have to follow what they are saying. Kwa sababu kama ni kufollow the contract, the contract is saying you are supposed to work for 8 hours na ikizidi sana maybe 10 hours, and those hours which you have worked extra, you are supposed to be paid. And there is also a part which says you are supposed to have a off day, whereby wengi wetu we never have off day. There is another thing which it says within one year, ukimaliza one year in under the contract, yule Mwarabu anafaa akupe off of 21 days, that is one month, na kama hatakupea hiyo off, kuna mwezi anafaa akulipe double, whereby they don't do like that. And even if you finish your contract under those 2 years, they will still not give you anything. Na unaona they didn't give you off, but utafanya aje? Because you don't have energy to fight.
Na huwezi ukatoa mtu pesa kwa mfuko juu alikunyima off. So inatakikana akupe zile pesa. Miaka 2 imeisha, hajakupea na amekulipia ndege urudi home, lakini zile dividend hazintutu niziite dividend ya 2 years zenye inafaa akulipe now 2 months extra money kwa your salary, hajafanya nini, hajakupea. What are you going to do? Nothing. So tuachane na contract kwa sababu for one, hakuna Mwarabu atakuja kufuata contract, na kama atafuata, it is by grace of God, mkuwe mnaelewana. That's why atakuja afuate contract even if not the what is written at whole, but utapata kuota yake atakufanyia, whereby not all Arabs they'll do like that. Not all of them they'll follow the contract. Chenye tu watafuata ni contract siku yako ya kuhome, na utapata that day siku yenye wewe unasema nimemaliza contract, atakwambia aa, haujamaliza kwa sababu ulipoingia huku ikama yako nayo inasema ita expire this day or this month, so you have to wait until the ikama get expired so that you can go home. That is one of things I have heard with the peoples, and not with the people. Still my madam, she once said, tell me like that. But the problem was, or the good thing was, I was not going to go home at that time because I have already prolonged my contract up to December. Well, how I was supposed to go back home on July, but if I was to go home after finishing the contract of the time I have spent here, alikuwa anataka ni home September. That is when my contract was expiring, or ikama was expiring at September. But by good luck, I was at home. I was to go back home on December. So it is good to follow the contracts. The other thing is about the salary. Kuna watu tulikuja, the contract is saying you be paid maybe 1,000 riyals, but at your surprise ukikuja huku na umefanya kazi for a whole month, unapata salary unalipwa 850 or maybe less than hiyo 1000 ama less of money zenye zimeandikwa kwa contract, na you don't have any option than maybe to agree, kwa sababu kuna wenye wanang'ang'ania mi nakulipa zenye zimeandikwa kwa contract yangu, kwa sababu pia na yeye ako na ile contract, sio ati hana, ako nayo. So anasema mimi yangu anaweza kukutolea yako inasema hivi na yako inasema hivi. So na juu ni yeye anataka kuonyesha ni yeye hapa, ni yeye mkubwa, you have to follow venye anasema, not unless sasa umwambie maybe unirejeshe ofisi ndio tufanye hivi na hivi, ama tuongee mbele ya ofisi. Maybe kuna wale wenye wata call ofisi direct if they will not have the chance to take you back, uongee na ofisi usikie ofisi venye itasema. Sasa agency inaingilia hapa. I remembered that that thing happened to me when I come here, and I remember chatting back to Kenya, and to my surprise, because I chat with the secretary of the agency, aliniambia nitaongea na mkubwa, nitamshow your problem, I'll see, maybe I'll come back to you. Up to date, it is now 3 years, or is it 4 years? We are heading in there 4 years. Sijaisikia kutoka kwa agency. By the way, the time mtu amepanda ndege na imechukua imejiinua tu hivi, hapo ndio mnasemeana kwa heri na agency. Si wengi huaga wanafall watu, and I'm not here to, and nimesema I'm not here to spell anyone name, and I'm not here to condemn anyone. But the minute umepanda ndege, umeacha agency yako Kenya, mumeachania tu hapo, roho safi, na unafaa ukue na ukae na kujua sasa nimeenda Saudia kivya kivya, that is this, but my own risk. We ujibebe with your own risk, not Mwarabu. That what happens. Na kama utapata mtu mwenye atakufuata, maybe those agency, let give them 10% out of 100. Watu 10, 10 agencies ndio wanafuatilia mtu maybe until the last minute if you have any problem, and si wengi hapo kama maagency wakubali wamefail watu wao. There is still another time I remembered I called, that is was back 2014. I called the agency na agency aliniuliza if I have all the money, if I am paid, I have all my money, I have all my salary. So nikamuuliza, nikamwambia yes, akaniambia, "Keep your money good and if you want to kick a boy." So unaona, the agency is not there to help you to tackle the problem you are facing there, ila anataka keboi, whereby inategemea na mtu. Mi on my side nakuwaga na uoga wa kutoka nje, kwa sababu the minute you come here you don't know Arabic, then usikie unatoka nje, unatoka nje uende wapi? Unajua, for one, that is another problem yenye nilikuwa nitako, why people maybe they suffer and they don't have someone to talk. It is because for one, you come here, you don't know where you are going, in which city, like all in, yeah, let's say in which city or in which town you are going, sababu here we are in Riyadh, there is Dammam, there is Jeddah, there is Taif and many more. So unaweza pata mtu amepanda ndege but hajui kwenye anaelekea, na atakuja achukuliwe na tajiri kwenye anakuja kumchukua na ampeleke kwa nyumba, whereby hajaelezewa ukienda huko unaenda city inaitwa kitu fulani, location fulani, exit fulani, nyumba namba fulani, mdosi wako anaitwa hivi na jina, yani anaitwa hivi na namba yake ndio hii. Hakuna mtu anakwambia hivyo, hakuna mtu anakuelezea hivyo. The other thing, in contract pameandikwa tutapewa yani we are supposed to stay with phone 24/7, and still when we were back in school there is that thing yenye tuliombwa about the phone at na ukifika huku kuna those, siwezi nikakumbuka hasa tuliambiwa ni akina nani, but there is this office of labor and there is embassy, sijui nani kutoka embassy atakucall within 45 days to know whether you are safe or not, kukujulia hali. Mi sijaisikia simu kutoka kwa mtu ati anataka kujua juu ulitoka Kenya ukakuja Saudia, how is your stay? Hakuna kitu kama hiyo. So wakati hizi vitu zinaandikwa kwa contract, I wish mnaweza andika vitu zenye it is real, it is real, not kuandika kitu tu muandike, ama wakati wenye tumekuja shule mnatuambia hivi na hivi, but to a surprise when we reach here there is nothing like that, juu hakuna simu. Kuna watu wenye hawana simu. Well and good, mi niko nayo, but in case of emergency ama stima sipotee, niko mteja. Kwa nini? Juu sina sim card. So you government, you agency, wakati mnaambia mtu anaruhusiwa kukuwa na simu 24/7, ni simu ya aina gani? Juu hana laini. Ukikuja huku ukiangania kupewa hiyo laini, maybe watakununulia laini, but hakuna siku watakupea credit. Now you will recharge your own SIM card with your own salary, whereby tena hii salary umesema ni 850 kwa kila mtu, 850, alafu utunue credit yenye itakupeleka for a whole month. Unaona unachukua 150 kutoka kwa ile pesa, meaning home unatuma less than 500, na ukituma mingi sana ni 500, kwa sababu hata kuna wenye zile vitu zenye umesema that the Mwarabu will provide for me, they don't. Not me that kuna wale watu wenye they are not provided with those things. The other thing, contract inasema about the when you reach here there is your private room with everything in, yani in good condition. That room, it means it has First thing here yenye unafaa kuangalia ni kama hiyo room iko na moka air conditioner juu ya wakati wa joto kama hii, na kama uko na manguo za kutosha wakati wa summer na wakati wa winter, whereby there is people they struggle to have those things, and in the contract it says hiyo ni kazi ya nani? Ya Mwarabu, and he denied you those things. So unapata unaingia kwa mfuko, kama una socks unajinunulia kwa sababu huwezi ukajiachilia baridi. Kama una kitu kingine unajinunulia kwa sababu huwezi ukajiachilia. Sasa shida inakujaga mtu mwenye amesema amenyimwa food, whereby today if there is someone who can come and elaborate kama umeshawahi nyimwa chakula. Wakati umenyimwa chakula, huaga unanyimwa chakula hazim, ndio watu sasa wakuje waelewe. Juu kuna kitu yenye sometimes nakosa kuelewa. Wakati mi nimenyimwa chakula, wamepika wakakula peke yao, mimi nikanyimwa, ama ni juu niko na makasiriko yangu, wakapika nikakosa kukula. And the other thing ni ati sisi kama wenye tumekuja tunasema wanatupea zile zenye wamekula wamebakisha. And that is it is like struggle here, ama ndio mtindo hapa juu ukienda pahali kwenye kuko na wanaume na wanawake, utapata wanawake wamepakua chakula zote wamepelekea wazee, wazee wakimaliza kukula ndio na wao mama wachukue wakule, wakimaliza wapee watoto, watoto wakimaliza ndio na wewe maybe upewe. Ama ukute kuna wengine watakuitisha sahani yako wakuwekea zako kando kabla sasa wapeleke zingine. That is what I know. You see, but mtu kusema umebakishiwa mabaki, it always determine with umebakishiwa kivipi or why, or that is what they always do or that is what they normally do. The other thing, huwezi ukakaa njaa and while how you are working. Hiyo ni kitu yenye unafaa umuonyeshe kwa contract, umwambie contract nasema I am supposed to eat three times per day, that is breakfast, lunch and supper. And while how a lot of people here, including them, they eat once or two times per day. That is wakiamuka wachukue ile chai yenye watachukua. Hizo masaa zingine wana shida na gahawa na chai or wherever, hizi sweet sweet. And sasa kukula ni once, hiyo mchele or whatever they want to cook or they want to eat, it is just once. But wewe unaweza pata wanakufanyia the same juu pia na wao wanafanya the same. I don't know hapo huwa panaenda aje. According to me, hapa kwenye niko, they normally don't cook. Hapa ukigoja tupike utakaa like sijui safari ya mwisho tulipika ni lini, ama madamu wangu alienda kitchen kupika ni lini. I know, hata mi sipiki, na mi nikipika napika zangu na watoto, na sometimes naweza kosa kupika juu wametoka na watoto wakaenda wakakula na huko nje, ama tumeenda kwa marafiki tukakula na huko. Kwa hivyo tukirudi kwa nyumba unaona there is no need of cooking. But if I want to cook, if I hear my stomach is empty and I want to cook, hakuna mtu ataniuliza. And sometimes I see like we fear. Ukisikia mtu anasema amenyimwa chakula ama hawajapika, it is because you fear. And at the word go, when you come here, you show them that you don't know how to cook. So unapata mpaka unatesekea pale. Well, hao wao wataitisa chakula na simu wakuja wakulia hapo juu wameitisa zao na wafanya nini wamalize, and they are not counting you there. So what are you supposed to do? Kwa hiyo nyumba iko na mchele, chukua glass, chota ki glass moja. Si lazima upike na kitunguu, si lazima uweke mafuta, but cook your own food. Hata kuuliza, don't hide. Kitu ingine chenye tunafanya ni kuhide. Don't hide. Cook, kaa naona na ukae chini na ukule. Akikuuliza mwambie uko na njaa and you cannot work with empty stomach. Simple like that. Atakuzoea na atakwambia leo sitapika. Ukisikia njaa pahali fulani kuna kitu fulani, chukua upike. Kama hutapika kuna mayai, pika mayai. Pale kuna kubus, pale kuna toast, pale kuna kitu fulani you can eat, ishikilie tumbo. And that's what they do with me. Nilikuwa sipiki, so I normally stayed like a whole week empty stomach, ama nakosa time ya kupika juu mimi nalea watoto, na unaona hawa watoto according na venye wana their movement, utaenda kitchen watoto wachomeke pale. So there is this time I will wait until the kids they sleep. When they are asleep, I wake up and cook. And hawataniuliza, na maybe hata wako kwa hiyo nyumba, na hata wakitoka kama wako nje wakuja wapate nikipika, hawataniuliza. So my kids, they are still small, sio ati nitasema napikia watoto. So wakati napika, nusu ya ile chakula ni mimi nitakula. So watoto utapata wanakula kitu kidogo kidogo sana. Hiyo mambo ya ati umenyimwa chakula, try your best one day cook, uone kama uone their reaction, and when they ask, give them straightforward, I am hungry and I can't work with empty stomach. The other thing ni government. Sijui hapa niseme ni government ama niseme ni agency. But wakati mtu analetwa hapa, kuna kitu ingine inanikula akili, ni kusema they bring girls kwa hii age ya 21 up to 45 maybe. Sijaielewa hasa ni mpaka 35 ama ni 46, but let's say up to 45. Na unapata kuna mtu ameletwa huku akiwa 20, 21 years. Mtu wa 21 years ametoka mikononi mwa mzazi, kama ni wale watu wamesoma, amekaa shule. Not unless mtu wa 21 years amechomeka na jua huko nje, yani home, yani background yao anajua the life the hard way. Lakini kuna watu wa 21 years wenye hawajai face maisha ni nini, wenye hawajui kuhustle ni nini, wenye hawajui kufanya kazi ni nini. So wakati yule mtu ameletwa hapa afanyishwe kazi the whole day, ama wakati wa Ramadhani, yule mtu like seriously hata make it. She will not make it. Kwa sababu wakati wa Ramadhani changamoto zinakuwaga mob na kazi inakuwaga mob, huwaga inaongezeka, ama akuja apatane na nyumba iko na watoto, huyu mtoto amwambie hivi na yule amwambie hivi na huyu amwambie hivi, unaweza unapata yule mtu she can't make it. Why? Hajakomaa kimaisha, yani life itself haijamfanya akomee, haijafanya akuwe mature enough to stay with the people, to know how to work. Na kuna wengine hata unakuta akikuja huku kushika ile kitu ya kuosha, sio duster, ile mokanse brush, not ile kifagio, juu kuna kifagio ya kufagia tu kawaida, lakini kuna ile kifagio yenye you tie it with your duster or your mop, then you mop the house. Na kuna wenye pia wanasema umwage maji, na kuna hiyo kitu ya kusukuma maji. Still unapata yule mtu kabla aweze kusukuma maji na ile kitu, it is a big task to her. So hapo kwa age, mi ningesema serikali ikuwe inaangalia age sana kwa mtu mwenye anakuja Saudia. Juu hawa watu wa 21, kama mtu ameletwa huku akiwa 21 years, huyu mtu ina maana ametoka shule, maisha haijamfunza chochote. So amekuja kuanzia kufunziwa wapi? Huku Saudia. Na kodi, na huku hapati mama yake, huku hapati baba yake mwenye atamuonea huruma, hapati sister yake mwenye ataona this is my sister, let me help her, let me do this, afanye hivi na mimi nifanye hivi. Hakuna kitu kama hiyo. Wakati umekuja huku, everything is under your shoulders, all wamekuwekelea, ni wewe utajua nyumba ni safi, ni wewe utajua stima hakuna, ni wewe utajua nini kwa friji vitu zimeharibika, ni nini hakuna kwa nyumba, all of those things. There is another thing which I wanted to say. It is about me personally and my attitude, kwa sababu saa zingine naona according to what when we were back in school, that is 2019, we were back to school to be trained how to come to stay or how to work in Saudi or in Gulf country. Unaenda unapata sisi wenyewe kama student, kuna hawa watu wenye walikuwa wanasema Mwarabu anataka ukae kichwa gumu na usimuonyeshe meno. Hakuna shida, utakaa kichwa gumu na hautamuonyesha meno.
But this is your attitude. Remember, it is your attitude, and what you serve them, it is what they will serve you. Hiyo ni kitu mimi mwenyewe nimekuja kuiona, kwa sababu unaona saa nimefika huku and nimeamka, kwa sababu sisi tuliambiana shule hakuna kuonyesha Mwarabu meno. Sasa unaamka kama umenuna, yani umenuna kisawa. Na wakati umenuna hivyo sasa, Mwarabu hata akijaribu kukuongelesha, unapata pia na yeye unamuongelesha. Akikwambia fanya hii, unapata you don't have that respect. Na ni mdosi wako, what are you expecting back from them? So there is this thing I wanted to say from the bottom of my heart, that smiling, being with good face, huh, it attract them. You will make friendship with them. And when you make friendship with them, you will become part of their family. That is my secret, whereby nilikuja kurealize after 9 months, 9 months of pain, 9 months of anger, and 9 months of crying, na kila siku headache. Kwa nini? Juu mi nilifuata venye tuliambiana shule. And remember, I am not newcomer in Gulf. I have been there since 2014. But since uko umepatana na machopi wengine, unajua sasa kuna wale machopi na sisi tunafuata. So you have to try, let me try this thing according to those people. But on the other side unapata, mi nilipata nilikuwa najiumiza kwa sababu the minute I decided now I'll be always smiling, waniambie vibaya, waniite mbwa, waniite whatever thing they want to call me. Like seriously, I always smile. And utapata siku, kuna siku atarealize alikukosea, atakuja akwambie sorry, ama uone kitendo chenye anakufanyia after that ni kama uko ndani yake pia yeye ako na utu, anajirudia, hii kitendo nilifanya mtu fulani si kufanya poa. Then there is this thing of work about the salary increasement or kupunguzwa. Unaweza kuja ufuje grass ya Mwarabu akwambie according na ati umenifujia kitu fulani, I'm not going to pay you the whole salary, nitaenda kuikata ni replace kitu yangu yenye umeharibu. So whenever you break anything, it is good to tell them, and it is good to be truthful. Truthful is that when you come to clean like this room, don't do passport. Watu passport, habari zenyu. Don't do passport, kwa sababu when you do passport, siku yenye atarealize unafanya passport, like seriously, atakuwa na kusupervise now and then, so hakuna siku utafanya kazi peke yako, ama ana shida akikwambia rudia. And to avoid all those things, hii nyumba ukuja kusafisha this room, like seriously, kama umeamua kufuruta kiti na ufurute ile na ufurute hii, you can't finish 1 hour in one room. Na sioni kama kuna mtu mwenye ako na room zenye unaweza hata tuseme usafishe the whole day, ati kila room uipe 1 hour, 1 hour. Mtu mwenye ako na 12 rooms, ati utaziosha the whole day without resting, kwa sababu kuna zile room zenye ziko na mikeka, so that you just want to, inataka tu ufagie, vacuum, na ukimaliza unatoka, you dust, you arrange the dresses, the cabinet, then you go out. So watu wa passport hapo napo uwaga mnachoma sometimes, but it is your choice to do passport and it is my choice to clean the whole, kwa sababu to me I want to be truthful and I want to be straightforward with what I want, kwa sababu by doing so, to me I see I gain my freedom, kwa sababu si hakuna siku nitafuatwa, hakuna siku Waiguru wangu atanifuata ati aone venye ninafanya, juu anajua huyu akienda pahali fulani atafanya. I always give my best to what I am working or I am doing. If it is kid, I am looking at kid, nitaangalia the whole. Hakuna ati niangalie mtoto huyu anachapa mwingine, wanachapana kabisa huku. And still there is that thing yenye tu ningesema ati huku kulingana venye hawa watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe, Kwa watu wenye wanawake na watu wakubwa, I think you have realized those people, they fight. Sitasema hawapigani, wanapigana kabisa, but kwa nini wanapigana? Unapata kwa kuongea kwao wamepitanisha ile huyu venye anataka sio huyu venye anataka, na according to the hasira kukua juu, they don't have that second thought. So what they really do, it is start fighting each other and na kurushiana vitu. Maybe the same thing with us as kadamas. Mwarabu amekasirika na wewe, instead umpe time apige kelele zake na usimrejeshe, unapata sasa tumeanza kukimbizana, akiniambia namwambia, akiniambia ninamwambia. At the end of the day atachukua kitu anigonge, nizimie na nikufe. Unaona, atanipiga na mimi nikimbie nje niende kwa makarao, makarao wanirejeshe huku, na maybe mistake ikitafutiliwa itapatwa ni yangu ama watafavor mtu mwenye ni wao, kwa sababu kunasemekanaga ngwacĩ ya mwana ene niyo ĩhoragia mwaki. Sasa ile kiazi viazi tamu ndio huaga ina sio ya mtoto wako ndio huaga inazima moto when it come, ndio inaingia kwa jiko the next. So kuna ile ya mtu mwenyewe binafsi, huyu ni wetu, huyu ni wa nyumba, huyu ni kabila yangu, huyu ni mtu fulani. So unapata wewe umepotelea katikati. So that is what I was saying, that it is good to control your anger wherever you are near your Mwarabu, either mtoto Mwarabu, mtoto Mwarabu mkubwa, kwa sababu once they know unakeleleshana na watoto, there is their own reaction and they will try to defend their kids, and when it come to that point, unapata ni lazima mmoja wenyu afanye nini? Aumie. The other thing ni kuwa wakati umekasirika, hakuna siku atakubali kukurejesha kwa ofisi. And I don't know whether it is here or another people I have talked with them, unasikia kabla mtu arejeshwe kwa ofisi na kuaga kung'ang'ana, yani ni kung'ang'ana kabisa kabisa, na wengine unapata hata wanakosa kufanya kazi ndio hawa watu sasa waone ako serious, hataki kule, hataki kazi. So what they normally do nowadays, they say, "I am not going to take you back to office, maybe I take you back to Kenya." So anakwambia utafanya kazi siku fulani ndio hizo pesa zifike nikulipie ndege, juu you have to pay the air ticket going back if you have not finished your contract by yourself. So unapata they hold your salary so that they can be able to pay the flight for you, and that was not your will. Your will was you come here, you work and you help back people, you help yourself and you help those people we left back home. So it is good to control your anger. Wakati Mwarabu umeona amekasirika, usikimbizane na yeye. Always find your time to come back. Coming back inakujia wapi? Siku yenye unaona ako na furaha, siku yenye kuko na amani, siku yenye hana mambo mingi, just muapproach, mwambie, na kuna siku uliniambia hivi na hivi na yenyewe sikufurahia juu ya hivi na hivi. Then naye atakwambia, na mimi ulinifanyia hivi na hivi na sikufurahia. By doing so, now you are creating the friendship, and now after that friendship mnaweza work as in teamwork. Unapata Mwarabu kama kuna mikeka anataka ioshwe, atakusaidia kuosha. Unapata kama kuna nyumba anataka ifanyiwe hivi, anakusaidia, and that have helped a lot of people, according to those people who we chat or the people we come with them. There is those we chat with them and we really talk in deep about the job and what is going on. So to those things that they are killing people here, to me I was thinking one thing, it is anger. Wakati Mwarabu amekasirika na unakimbizana na yeye, all of you, wewe na Mwarabu, watu unapata wamekasirika at the same time and they start to react at the same time. So unapata mtu mwenye ataumizwa hasa ni kadama ama shagara ama house help. It is good to avoid that. Wakati amekasirika, avoid to be sad at the same time, hata kama unaona anakukelelesha kwa kitu chenye hujafanya ama kitu chenye hakifai. Sioni kitu yengine yenye ningetaka kuongelelea.
Ila tu now that ni mambo na time ya kufanya kazi, na wakati contract inasema we need to work 8 hours, it depend always after working 8 hours utaenda wapi, kwa sababu hakuna off day na hakuna pahali penye utaenda ati unakaa kwa nyumba yako. You are always with those people, you see. So always what it determine, it is you and how you arrange your work. Kuna wale Waarabu wenye watakufuata ukifanya kazi, anakuambia sura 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 sura, alafu after kumaliza hapo ataanza kukutafutia the petty things. But what I always do, or what I would ask you to do there if you don't do so, it is always find freedom of your job, and that freedom you find it by arranging yourself, arranging your own schedule. Like nikitoka hapa nitaenda hapa, nikimaliza this room naenda kwa ile room, nikimaliza hapa nitaenda pale, na still in that schedule put your break, kwa sababu you can't work the whole day without a break. Put a break na umwambie at this time huaga napumzika, at this time huaga nafanya hivi, na akiona you have your own plan hataingiliana na yako. Juu sasa ile ya kuingiliana, uko huku ukiosha room ya huku na yeye anakuita huku juu, wako watu wenye wako na nyumba zenye ziko na magorofa, we uko kitchen ukipika na yeye anakuita na huku. It is your time to sleep, but in your time anataka ukaose nje. It is your time to do this, na yeye anataka mtoke mwende. So always try to manage your work, have your own schedule, na schedule yako make sure umeweka break, na ile break wacha pia yeye aijue, sio ati unaenda break kuenda break kama hajui. It is written in contract, and in the real sense you are human being, muonyesha huwa unachoka and you want that time to rest, even if it's for 1 hour or half an hour. You have your break. By that break you can chat with your phone and you can sleep. The other thing ni hiyo issue ya phone. Kuna watu wenye hawataki wakuone na phone, so unapata wanakusimia wifi, ama asubuhi anakuitisha phone, phone atakurejeshea masaa yake kulingana na venye maybe mumeagree. So about the phone pia venye ningesema, venye nilikuja huku niliambiwa usikuwe unachukua simu kama mtoto hajalala, usikuwe unafanya hivi kama mtoto hajafanya hivi. Juu wakati nilikuja alikuwa tu just one kid, but now we are three. So and I changed. I always stay with phone on my hand. Why? Kwa sababu maybe huyu mtoto TV hasikizani nayo, TV yenye inaleta vitu zenye TV inaleta mtoto hataki hiyo. So utapata niko na phone kwa mkono, wakati anataka simu tunawatch na yeye kale cartoon kenye anataka, ile wimbo yenye anataka, and maybe pia na wao wako nje na nina sweat. Nimezima hii ya conditioner juu iko na makelele. So unapata wako nje na maybe kuna wanataka wakucall wakuambie do this, do that, ama after 30 minutes I will be back and we are going somewhere, so I meet you on the road or outside so we can go. So ni juu ya hii yote unapata nao simu inakaa kwa mkono, ama kama haiko kwa mkono, pahali penye nimeiweka iko in a loud voice, juu akicall ndio nifanye nini, ndio nisikie. So everything works with a time, so don't be angered juu amekukataza simu, ama utumie kifua ni lazima ukae na simu. To me, I always give time to everything I do. Kama amesema sitakuwa na simu, nitakuwa nashika simu wakati mtoto amelala. I was patient with that, nilitii until now time ya kukaa na simu the whole time or every minute ikajileta. The same thing with sleeping. Kama amekwambia utakuwa unalala masaa hii na unaamka masaa hii, just tii. Kuna time utakuta unalala masaa yenye unataka na unaamka wakati wenye unataka. The work the same, akikwambia enda kwa mama ukafanye kazi, enda ufanye, but ukae na kujua you will come back to that. Ama wakati unaenda huko, mwenye unaenda kufanyia kazi, mwambie nimeambiwa nikuje nifanye kazi huku, lakini kabla nitoke huku unanilipa pesa ngapi? Unaona?
Juu haujakuja huku kucheza, umekuja huku kufanya kazi, na hii kazi umekuja kufanya, you can't just work for one family, not two families, not three families. Na watu wanaweza kukufanyisha kazi kwa ukoo. I don't know whether you are getting me. Wanaweza kufanyisha kazi kwa ukoo mzima, but kabla haijafika hapo, find your own way in a good way, polite way to approach them so that they stop using you. Na unaona, you get it, they will stop using you if you go to them in the right way, and still you can tell them, my contract say this and this, and if now you want me I go to work in your mother's house, you have to add me extra money, ama your mom have to pay me, ama the person you want I go I work there, even if it's for 1 hour, they have to pay me, but in a polite way. Usitumie kifua, juu wakati umetumia kifua, it does not always end well. Ita end as in it is a quarrel, it will end like it is a fight, and we tu mwenyewe the tree will run to you. I think it is just like that for today. The other, yeah, is there anything? No. Or let's see this. There is about how watoto wa Mwarabu, mtoto wa Mwarabu hachapagwi. So avoid in any way kuchapa mtoto wa Mwarabu hata kama amekufanyia nini. Kitu yenye unaweza fanya kama uko na simu, just record the kid how he has done you, venye mtoto amekufanyia, na mzazi akikuja muonyeshe hiyo video na umwambie hujafurahia. Na umuonyeshe you are serious, hujafurahia venye yule mtoto amekufanyia ama venye walikuwa wanafanya. Na kama ni mess wanafanya kwa nyumba, still take a video, ndio yule mzazi akikuja kusema ni wewe ulifanya ama ni wewe ulikuwa na makosa, the video will be evidence to you. Itatoa evidence that you are not responsible for what they are accusing you for. What else? It is about the photo we normally use to take. Kuna watu wenye unapata wanachukua video na watoto wa Waarabu ama wanapost Facebook, wanaposti TikTok or wherever. Waarabu hawaruhusi mtu kuchukua picha na watoto wao, not unless, sio wote, lakini kuna wenye hawana shida. Like mine, they don't have the problem. We normally take those selfie, but according to me, huaga naona maybe in those days hawa watu wanaweza geuka. So huaga na avoid in any way to have video, to take video with the kids, or to have, hata kama nitachukua photo naweza chukua, but I will keep them on my phone, and maybe when I post, I post them just once for a while, na maybe upate hata yule mtoto haonekani poa, lakini sio ati wamenikataza ama wamenikasia. Ni venye tu I always feel like kuna siku yenye wanaweza geuka, ama according to what I hear with another people's, mimi huku wameniruhusu hata na wananiambia nipigie watoto si picha kama hawayuko, tutumie tuone venye wako, onyesha watoto wako watoto wangu, onyesha watu wenyu watoto wangu, vitu kama back home, vitu kama hizo. And huaga they enjoy to expose their kid, but not all, not all. So if learn to understand those people. One thing, another mistake which we do, it is we don't understand well those people, what they want and what they don't want. The best thing to, or how you can be able to cope here in Gulf, it is to learn. The first thing you learn in their house, learn to understand them. Learn everyone, understand everyone you meet in that house. Unajua huyu anataka hivi na anakuaga hivi na hivi, huyu ni wa kukasirika haraka, huyu ni mchafu, huyu anataka, huyu hataki nyumba ya room yake iingiwe, huyu ako hivi na hivi. Learn to understand them, and whenever you understand everyone, you will be able to stay with them, and you will be able to avoid those little mistakes and or even the big issue yenye itakuja kusemekana ati you are at risk. Kuna watu wengine wenye pia unapata they are misbehaving, totally they are misbehaving in Mwarabu's house.
Unapata mtu kama ako juu ya machini ya nguo ndio anaibia juu yake, ndio anachukulia selfie juu yake. Unaenda unapata mtu amerisk mpaka ameenda kwa kitanda ya Mwarabu amepanda anapigia picha huko. Unapata mwingine amechukua nguo za Mwarabu amevaa ndio anachukua nazo TikTok or wherever. I'm not saying all of them they do. I say I'm not here to accuse someone. But we are trying to find hii kitu yenye inasababisha mpaka mtu kusemekana amekuja ameuawa. Alikuwa yeye mwenyewe amefanya aje? Kwa sababu sioni mtu mwenye venye anaweza amka na haujafika huko. Unaona kama alikuwa anataka kukuja kufika na akuue the next morning, but umefika na umekaakaa. Wengine hata wanauawa kama amebakisha wiki moja amalize contract, ama leo na alikuwa home kesho. According to what you hear with people or what you hear with the news. So unajiuliza what happened? Unaenda unapata mwingine amechukua mzee wa Mwarabu. Kuko na mzee hapa amesema ati Waarabu hawalali na watu. To me silali na mimi kwa sababu sasa naweza sema hivyo watu waseme nalala na wao. 'Cause that thing watu wamezoea kujudge people according to what people they are talking. But in the real sense pia huku kuna wanaume. Na usiseme kuna mzee amesema ati those people they have their beautiful wife, their beautiful women here. Sikatai wako, but those beautiful women, they are not allowed to go outside without a buyer. They are not. So how are they going? And huyu ni mwanaume, haja zake za mwili zimempata. What atafanya aje? So unapata ameona hapa babangu alileta mfanyikazi na ukweli umekula, umekaa under the roof, jua haikuchomi, umerebeka tu kivyako. So unapata yule mtu anakutaka, na akikutaka ukimkataa itafika time akutumie cha nguvu. So huyo mzee mwenye amesema ati ni sisi tunajiletea ama ni sisi tunajipeleka kwa hawa wazee, maybe we rape them or we do whatever. Sidhani kuna mtu mwenye ako normal anaweza jitakia mabaya akijua hasa this is death, I am trying death or I am welcoming the death by myself. So wengi wetu ama wengi wenye wamepitia those sexual harassment, not because they want it. Na kuko Waarabu wenye they are still naughty. So don't judge a book by its cover ati sasa mtu agushie mti. Pia wao wako na makosa, na ndio nikasema I am not here to defend anyone. Na saa zingine unaweza pata hata yule mwenye kukufa, kama mtu amekufa ama amechapwa, hajachapwa na mzee, amechapwa na madamu. The same thing with Kenya. When a woman know you are dating or you are going out with her husband, there is those consequences. Kuna watu wenye watakutusi, kuna watu wenye watakuchapisha, kuna watu wenye watalipa uuawe. Unaona, maybe hata kukill na mikono yake, but anaweza lipa mtu mwingine, msikiage mtu fulani alipatwa pahali amekufa. Chanzo mwanaume. So mwanaume mwenye ako Kenya, mwanaume mwenye ako huku Saudi, mwenye mume mwenye ako Gulf, mahitaji yao ya kimwili ni the same. So don't judge na ukuwe wa kusema ati ni sisi tumeleta kiherehere hapa. Hapo penyewe mzee haukusema poa, ulichoma. Ulichoma kabisa, like the person who come here earlier na akasema tulichukuliwa Koinange. Well, how it is lies. Wengine wetu tulitoka kwa wazee wetu because life was not good, na hatukutoka ati juu tumewaacha. Tulitoka kama we are in agreement with them, go and search, then you come back, we build the family. Wengine wametoka mikononi mwa wazazi wakikuja huku kutafutia wazazi juu maybe wazazi wako under medication. So before you judge, try to learn people why they come here. Mimi changu tu chenye ninge insist ni serikali iangalie background before mtu akuje huku, background yake iko aje, yule mtu atasimama, anaweza jisimamia yeye binafsi kama hakuna mtu mwenye anamuongelesha, kama hakuna mtu mwenye anaweza fight kumpigania.
Juu hiyo nayo ni issue ingine, watoto ndio wako wengi huku, nao watoto ndio wanapata majuto, ndio wanajuta zaidi. Juu like me, I can be able to defend myself. Najua nikitumiwa vibaya na najua dakika ya kuongea na wakati wa kuongea na wakati wenye I am not supposed to talk, but I'll talk it later at my own time when the time allows me. Uncle Soft TV, na nadhani nimeongea sana, niko na mengi nimesema, which is good. Kindly take it and apply to it. If you don't do so and if you are in any kind of risk, remember you are not alone. We are praying for you and we'll still pray for you that in one day God akuhelp na akuokoe in that situation you are, if your life is in danger. Na kwa hayo, I have nothing else to add or to say than to say goodbye, and kindly remember to subscribe and share this video. Your comment will help me to understand more or to learn more or to know if I can create another video what to say. If you have any kind of question, don't hesitate to ask in the comment. I'll answer you. Thank you. Bye.